Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanaelekea sehemu moja inaitwa Wagalasi. Wakapanda kwenye chombo wakati wanakwenda kwa ajili ya kazi. Walipofika katikati ya bahari, ikatokea tufani, upepo ukaanza kuvuma, mawimbi yakawa makubwa. Chombo ambacho Yesu alipanda na wanafunzi wake kikaanza kupigwa na upepo na dhoruba. Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa amelala kwenye shelti, mwalimu. Upepo unavuma, jaribu limetokea katikati ya safari, jaribu linatokea. Biblia inasema wakajua kwamba tuna mwalimu, wakamwamsha mwalimu. Mwalimu alipoamka akaituliza bahari, pakawa shwari. Nataka nikuulize swali. Hawa walikuwa watumishi wa Mungu, si watumishi wa Mungu? Si walikuwa ni mitume ambao Yesu aliwachagua, si ni sawa? Tena ndani ya chombo alikuwa na Yesu, kumbuka. Lakini jaribu lilikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka twende taratibu sana uelewe vitu ambavyo vitakusaidia. Ndani ya safari wanaye Yesu, lakini jaribu lilikuja. Tofauti kati ya wewe ndani ya safari ukiwa na Yesu na yule ambaye hana Yesu ni hii. Yule ambaye hana Yesu jaribu likija ni rahisi kummeza, lakini yule mwenye Yesu jaribu likija, Yesu Kristo anasimama kulituliza jaribu, na jaribu linapata mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetuliza dhoruba, aliyetuliza lile jaribu ni nani? Ni Petro. Ni wanafunzi wake, ni kina Simeoni walikuwa ndani ya chombo. Aliyetuliza ile dhoruba ni nani? Jaribu Yesu akalituliza, likapata mlango wa kutokea. Sasa cha kujua ni kwamba hata kama ukiwa na Yesu majaribu yatakuja tu. Unaelewana vizuri? Watu wengi wanafikiri kwamba unapookoka ni shwari. Biblia inasema njia ile iendayo uzimani ni nyembamba, lakini njia iendayo upotevuni ni pana sana. Ni burudani, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba. Kuna kuchongwa. Utachongwa vipi? Kupitishwa kwenye majaribu. Linapoinuka lile, linapoinuka lile, linapoinuka lile, ni Mungu anakuwa na ruhusu ili liinuke likushepu uweze kufika pale ambapo unataka kufika.